Naam, mtazamaji wa Thobby TV, natumai hujambo na umzima wa afya. Kama huja subscribe, nikwambie tu kwamba subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa kwanza kupata notification zetu zote pale pindi zinapojitokeza. Na leo nitakusogezea makala fupi kabisa ya historia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ninayekusogezea makala hii ni mimi Elina Damen aka Brown Eyes, binti mwenye utulivu chini ya bwana mdogo Tobias Kisima. Na kabla sijaendelea, nikwambie tu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa serikali ya Tanganyika huru kuanzia tarehe 9 Disemba mwaka 1961 na hadi tarehe 22 Januari mwaka 1962 alipojiuzuru na kumwachia wadhifa huo Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa ili yeye aende kuimarisha TANU mikoani. Maisha yake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe 13 Aprili 1922 katika kijiji cha Butiama wilayani Musoma, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Alikuwa mmoja wa watoto 26 wa chifu wa kabila ya Wazanaki Mzee Nyerere Burito. Alipokuwa mtoto, Nyerere alifuga mifugo ya baba yake. Alipofikisha umri wa miaka 12, alianza shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Baada ya kumaliza shule ya msingi, aliendelea kusoma shule ya wamisionari ya Wakatoliki huko Tabora. Alipofikia umri wa miaka 20, alibatizwa akawa Mkatoliki hadi mwisho wa maisha yake. Mapadri walibaini kipaji alichonacho, wakamsaidia kusomea ualimu katika chuo kikuu cha Makerere, Kampala nchini Uganda. Kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1945 akiwa Makerere, alianzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika na pia akajihusisha na tawi la Tanganyika Africa Association TAA. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu, alirudi Tabora na kuwa mwalimu katika shule ya sekondari ya St. Mary's mwaka 1949. Alipata nafasi ya kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh huko nchini Uingereza. Akasomea shahada wa uzamili, historia na uchumi. Alihitimu mwaka 1952. Alikuwa Mtanzania wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu ya nje ya Tanzania. Ajira aliporejea Tanganyika kutoka masomoni, Nyerere alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya sekondari ya St. Francis Dar es Salaam ambayo kwa sasa inajulikana kama shule ya sekondari Pugu. Mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika Africa Association TAA, chama ambacho alikisaidia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere mwaka 1954. Alikibadilisha chama cha TAA kuwa chama cha Tanganyika African National Union TANU ambacho kilikuwa cha kisiasa zaidi kuliko cha TAA. Katika kipindi cha mwaka mmoja, chama cha TANU tayari kilikuwa chama cha siasa kinachoongoza Tanganyika. Uwezo wa Mwalimu Nyerere uliwashtusha viongozi wa kikoloni na kumlazimisha achague kufanya kazi ya siasa au kubaki na kazi ya ualimu. Nyerere alisikika akisema kuwa alikuwa mwalimu kwa kuchagua na mwanasiasa kwa bahati mbaya. Alijiuzuru ualimu na kuzunguka nchini Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta muungano na kupigania uhuru. Pia alizungumza kwa niaba ya TANU katika baraza la udhamini na kamati ya 4 ya Umoja wa Mataifa huko nchini New York, Marekani. Uwezo wake wa kuunganisha watu ili wawe na umoja na mshikamano, kutetea haki zao pamoja na kipaji chake cha kujenga hoja, kutetea na kuzungumza kwa usawa ulimwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila kumwaga damu. Ushirikiano mzuri aliouonyesha kwa aliyekuwa gavana wa wakati huo Bwana Richard Turnbull ulisaidia pia kuharakisha upatikanaji wa uhuru. Uongozi. Tanganyika ilipata uhuru wake tarehe 9 Disemba mwaka 1961 na Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru. Mwaka mmoja baadaye Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Nyerere alikuwa kiungo muhimu katika kuleta muungano wa Tanganyika na Zanzibar iliyounda Tanzania baada ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964 ambayo yalimtoa madarakani Sultani wa Zanzibar Jamshid bin Abdullahi mnamo tarehe 5 Februari mwaka 1977. Mwalimu Nyerere aliongoza chama cha TANU katika kuungana na chama tawala cha Zanzibar cha Afro Shirazi Party ACP na kuanzisha chama kipya kilichoitwa Chama cha Mapinduzi CCM.
Akiwa mwenyekiti wake wa kwanza, Mwalimu Nyerere aliongoza taifa kwa miaka 23 mwaka 1985 alipostaafu na kumwachia nafasi ya urais wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi. Yeye alibaki kuwa mwenyekiti wa CCM hadi mwaka 1990 alipostaafu, licha ya kuwa aliendelea kuwa na heshima kubwa katika nyanja za siasa ya Tanzania na duniani hadi kifo chake. Mwalimu Nyerere alitumia muda mwingi kukaa kijijini kwake Butiama huku akilima shambani kwake. Pamoja na hayo, alianzisha taasisi ya Mwalimu Nyerere Foundation mwaka 1996. Aidha, alikuwa mpatanishi wa vita vya wenyewe kwa wenyewe huko Burundi. Pia kati ya mwaka 1987 hadi mwaka 1990 alikuwa mwenyekiti wa Tume ya Kusini South Commission. Mauti tarehe 14 Oktoba mwaka 1999 ni siku ambayo taifa la Tanzania haitalisahau kamwe, kwani Mwalimu Nyerere aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 77 katika hospitali ya St. Thomas iliyoko jijini London nchini Uingereza. Baada ya kuugua kansa ya damu, mwili wa Mwalimu ulipokelewa jijini Dar es Salaam tarehe 18 Oktoba mwaka 1999 na kupelekwa nyumbani kwake Msasani. Tarehe 20 Oktoba mwaka 1999, mwili wa baba wa taifa ulipelekwa Uwanja wa Taifa ili Watanzania kwa ujumla waweze kumuaga mpendwa wao. Tarehe 21 Oktoba mwaka 1999 ilifanyika sala ya mazishi ya kitaifa katika uwanja huo ambayo iliongozwa na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi walihudhuria ibada hiyo. Watu waliendelea kumuaga baba wa taifa usiku na mchana hadi tarehe 22 Oktoba mwaka 1999. Jioni mwili wake ulipoondolewa na kusafirishwa kwenda Musoma na hatimaye ukasafirishwa kwenda kijijini kwake Butiama kwa ajili ya mazishi. Mazishi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yalifanyika tarehe 23 Oktoba mwaka 1999 nyumbani kwake huko Mwitongo katika kijiji cha Butiama wilayani Musoma vijijini mkoani Mara. Anavyokumbukwa Mwalimu Nyerere ni kati ya viongozi wachache wa Afrika ambao wameachia madaraka kwa hiari baada ya kutawala kwa muda wa miaka 23. Alishiriki hatua mbalimbali za kupigana hadi kupata uhuru. Alitokomeza ubaguzi wa rangi. Kabla ya kuingia kwenye siasa, alikuwa ni mwalimu. Kazi hii ndiyo ilimpatia jina maarufu la Mwalimu. Kabla ya kuingia kwenye siasa, alijenga umoja wa taifa na utamaduni wa Kiafrika pamoja na kukuza lugha ya Kiswahili. Alitetea usalama wa taifa katika vita dhidi ya Nduli Idi Amin. Alitoa mchango mkubwa kwa vyama vya ukombozi vya nchi ya kusini mwa Afrika kama vile ZANU Zimbabwe, ANC na PAC Afrika Kusini, SWAPO Namibia, MPLA Angola na Frelimo Msumbiji. Alisimamia sera za kujali utu na ubinadamu. Alikuwa muasisi wa itikadi ya ujamaa na kujitegemea na Azimio la Arusha. Azimio hilo lilikuwa na shabaha ya kujenga nchi ya kijamaa ambayo wakati wake ni huru na wenye uwezo wa kuamua mambo yao wenyewe. Alikuwa muasisi wa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Alikuwa muasisi wa chama cha TANU na CCM. Alikuwa muasisi wa OAU na South Corporation. Naam, msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa Toby TV, na hii ni historia fupi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment pia. Mimi ni mtangazaji wako Elina Damian.